Hamidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Al-Ankabut, nasemaje? Mathalu alladhina takhadhu min duni llahi awliyaa, huo mfano wa wale ambao watakaojichagulia wakategemea kinyume na Mwenyezi Mungu kitu chengine chochote kile. Hawa hizo nguvu zao na matokeo yao kamathalil ankabut, kama vile tandabui. Tandabui takhadhat baita, eti katengeneza nyumba, lakini ukweli wa mambo, wa inna auhana albuyuti, nyumba iliyokuwa mbovu kabisa, la baitul ankabut, nyumba ya huyo ankabut. Lau kanu yaalamun, kama watu wangekuwa wanajua kumwelekea, kumtegemea, kumnyenyekea asiyokuwa Allah, mfano wake tandabui na nyumba yake. Kwa hiyo nguvu zote za kidunia zote, siasa, teknolojia, silaha, hizi mbele ya Mwenyezi Mungu ankabut, ni nyumba ya ankabut. Hao waliozitegemea hazitowasaidia chochote kama zisivyomsaidia nani? Ankabuti. Na mwenyewe katika mazingira ya hatari, ndivyo ilivyo. Alafu nyumba ya ankabuti ilivyo, hata itande msikiti mzima, kuiondoa kwake au kuisafisha kwake inakuwa inachukua tabu kiasi gani? Hata kibibi kizee na kifyagio tu fiu mara moja kwisha. Hiyo habari Allah leo hilo kalidhihirisha na kalithibitisha katika dunia hii tunayokwenda nayo, kwamba hizi nguvu zote za dunia kama ankabuti, nyumba ya ankabuti. Kidogo tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta kimtihani. Hakuna mwana sayansi, hakuna mwana teknolojia, hakuna mwenye silaha za zamani na za kisasa, hakuna mwenye nyuklia wala mwenye nini, wote chali. Hiyo ndio habari ankabuti. Ankabuti amechemka, masheikh wangu. Basi ni ihsani tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina, niwe mimi au wewe, yoyote atakayetegemea kisiokuwa Allah, kiwe chama, iwe mali, chochote kitachokuwa kile, sio mambo ya kuabudia masanamu, tunashiriki peke yake hayo, kama ilivyo awal bidaya, mwanzo alilengwa wale washirikina na hayo mategemeo yao na matarajio yao kwa asiokuwa Allah. Lakini hapa inakusudiwa kila atakayemtarajia, kumtegemea, kumwamini asiyokuwa Allah, huyo na ghasia zake zote na nguvu zake zote na kujiona kwake kote na kutamba kwake kote ni tandabui na nyumba yake shekhe. Na kama tulivyozungumza, subhanallah. Na Mwenyezi Mungu anasema inna auhana albuyut, kwa mwenye akili, nyumba mbovu kabisa, kwa sababu yale makusudio ya nyumba hayapatikani. Ni hifadhike na jua, jua halimuhifadhi. Ni hifadhike na mvua, mvua hamuhifadhi. Kijumba chenyewe dakika moja tatu bibi kizee na kisafiri. Sasa na kwa maana yake hayapatikani. Lau kanu yaalamun, kama wangejua basi wangefanya maamuzi ya kisasa ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na wakaachana na hivyo vyote wanavyovielekea. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi wa huwa al-azizul hakim. Mwenyezi Mungu akiwazungumzia washirikina wale, Mwenyezi Mungu anajua vizuri, anajua vizuri vile wanavyoviomba kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua vizuri watu mapenzi yao, mategemeo yao kwa sio kuwa Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaachia achia, lakini si kwamba hayaoni au hayajui, sio hivyo, anajua, anayajua, isipokuwa ni hii habari ya mbele. Al-Azizu, Mwenyezi Mungu kwanza yeye ana nguvu, mshindi katika mamlaka yake. Hakuna mamlaka hata moja duniani inaweza ikatangaza hivyo, mimi ndo mshindi katika. Akitangaza mambo yanakwenda kinyume.
Wanauliwa mpaka na watoto wao wenyewe. Al-Hakim, lakini mwenye hikma, hatumii ubabe, hali ya juu kabisa, Hakim. Kwa hiyo hawa wote na nguvu zao na vurugu zao na pirika zao, shekhe ni kinyani kilichopigwa mnyororo, kinaruka ruka huku kinaruka ruka kule, lakini mnyororo katika mkono wa mwingine, kivutwa kidogo tu, kuna cha harakati, hakuna cha nini. Na ndio alivyofanya leo dunia yenyewe hivyo hivyo, ruka ruka, kawachiachia sana, lakini alivyovuta kiko wapi? Ndio hapa anasema si kwamba Mungu hajui, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhanie kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika na mambo yanayofanya na madhalim, hayaoni. Hapana, sio hivyo, sio kwamba haoni. Ndio yale aliyosema, am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna, au wana hivyo wanadhania au wanaofanya fanya ushenzi wao hawana habari na Mwenyezi Mungu, hawana habari ya dini ya Mwenyezi Mungu, hawana habari na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao ni wao, ayasbiquna, kwamba ndio washashinda washafanikiwa. Bana, saa ma yahkumun, hizo si fikra, hizo sio sahihi kabisa. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazirejesha nguvu za kidunia na mategemeo yao kwamba si kwamba Mwenyezi Mungu ile kukuachia neti sikaachia, kawaachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabingwa kwa mabingwa, lakini leo wamechemka. Waamerika leo tangu wapate uhuru miaka 400 sasa hivi. Sio si Tanzania hapata hiyo miaka 50 60 yenyewe hajakaa sawa, miaka 400. Kwa hiyo ana uzoefu, bingwa, mashaallah, kila kitu anajua yeye huyo. Allahu akbar. Wa tilka al-amthalu, na hii mifano hii nadhribuha, tunoipiga kuitoa linnas, kwa ajili ya watu. Hii mifano mbalimbali, wa darabna lakumul amthal, tukakupigieni mifano ya aina mbalimbali. Hii mifano wewe usipozingatia, basi usubiri kusimbuliwa na Mwenyezi Mungu siku ya siku. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa darabna lakumul amthal, tulikipigieni mifano mbalimbali na tukakuelezeni. Waqad makaru makrahum, walifanya vitimbi vyao katika hii dunia. Wa inda Allahi makru, lakini Mwenyezi Mungu hawamwezi kwa vitimbi. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, lakini hivyo vitimbi wanavyofanya haviwezi vikaondosha mlima. Aidha, hata kama wanaweza wakafanya vitimbi vya kuweza kuondosha mlima, bado hawajamweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku ya siku ndio ile rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, ndio inakuja hivyo. Darabna wa tilka al-amthalu, na hii mifano hii tunoipiga mifano ndani ya Qur'an, nadhribuha, sisi tunaitoa mifano hii linnasi, kwa ajili ya watu. Yule mwenye kuzingatia atapata maslahi makubwa, atapata mafunzo makubwa. Wama yaqiluha illa alalimun, lakini hakuna atakayeyafahamu yakamwingia akilini illa alalimun, ay almutadabbirun, isipokuwa wale wenye kuzingatia. Wale wenye kuzingatia, ukipigwa mfano ukajaribu kuzingatia, basi fahamu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, atakufahamisha. Lakini umetolewa mfano wewe ukaona ni ya kawaida tu, basi unabaki hivyo hivyo na mwisho wake ndiyo majuto. Khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq, Mwenyezi Mungu, nyinyi tu mnafanya vurugu, lakini Mwenyezi Mungu hakuweka yale mazingira ya uhuru katika hii dini, katika hii dunia hakuna uhuru. Mwenyezi Mungu kaumba mbingu na akaumba ardhi, kaziumba bihaq, kwa haki, bimaana kwa makusudio na malengo maalum, sio maskara maskara. Inna fi dhalika la ayatan, ismi ya inna hiyo, la ayatan fi dhalika, hakika Hiyo kuumbwa mbingu na kuumbwa ardhi ni ushahidi wa wazi kabisa wa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilmu'minin, lakini kwa waumini. Kama muamini Mwenyezi Mungu, shahidi wa wazi. Sasa basi, kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutaja, au kawaida ya Qur'ani kuna da wa dawa, kuna maradhi alafu kuna na tiba. Haya yaliyotajwa ya mghafala, kuzama katika maasi, kujiamini kwa kile kinguvu alichokupa, basi wewe ukipata kijiwezo kidogo tu unaona wewe ndo qadir, ndo maana yake wewe ndo mwenye uwezo wa kila kitu na juu yako hakuna anaokuweza. Sio sawa. Sasa huu mghafala huu dawa yake ni nini? Hiyo hapo sasa dawa hii ni maradhi, tiba hiyo utlu ma uhiya ilaika min alkitab. Wewe soma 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 kitabu, haki ya kukisoma, maradhi yote yataondoka. Utlu, soma, ma uhiya ilaika, ule wahai unaoletewa, ma ule ambao unaoletewa nini, min alkitab, min bayania, inaibainisha, inaiweka wazi hiyo ma. Utlu, soma, ma kile ambacho uhiya ilaika, ulofunuliwa. Kipi hicho? Min alkitabi, min bayania, yani Qur'an. Soma soma Qur'an kwa haki ya kuisoma. Hii ni tiba yoyote. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Sasa shifa si najua ni shifa ile turuqya tu, au wewe wangu, sio shifa ya maradhi ya badania tu, ruhania ndo asli ya shifa yenyewe ile, kwa sababu haya amradhi albadania, haya maradhi ya kimwili haya, hata mtu awe nayo ana tauhidi yake, shekhe anaenda peponi. Hakuna atakayekwenda motoni huko. Wewe ulikufa na corona, ulikufa na ukimwi, motoni. Habari hiyo haipo. Amradhi albadania ya kimwili haya hayamsogezi mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala kumrudisha, wala kupanda daraja yake, wala kuonekana yeye ndo dhalili, wala kuonekana mtukufu. Amradhi ruhania, maradhi ya kiroho, hayo ndo janga. Hayo ndo janga hayo, anamteremsha mtu, kumshusha vibaya. Mbwa na nguruwe anaweza kuwa na thamani kuliko huyu mwanadamu aliojaa amradhi ruhania, maradhi ya kiroho. Mbele ya Mwenyezi Mungu hana thamani yote, aliojaa maradhi ya kiroho. Na ukisikia janga limetokea katika dunia hii, si kwa sababu ya maradhi ya kimwili, ni kwa sababu maradhi ya kiroho ndio yanaleta balaa, hata mwili wenyewe unakuwa na pressure. Na asili ya maradhi yote ya kimwili, maradhi yote ya kimwili, iwe pressure, iwe sukari, iwe si nini, sijui nini na nini, asili yake amradhu ruhania, maradhi ya kiroho ndio janga lake hili. Leta ndio asili yake. Umeteleza, umekwama, Mungu anapiga huo mwili wako, unauletea ufedhuli. Asili yake umekwama na kuteleza, umejikwaa kwenye nini? Kwenye roho. Maradhi ya kiroho ndio yanaleta janga lote. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anaweza tiba. Tiba ndio kitabu Allah. Watu wakipe haki. Waqimi sala, jambo la pili hilo. Jikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake iqamatu sala, uhaki hasa wa kuisimamisha swala. Kaifa takunu hayatika kharija salati ka hayatika dakhila sala. Na malengo yale maisha yako yanayokuwa ndani ya swala yale, hayo maisha yako ya nje yafanane na maisha yako ya ndani ya swala. Ndani ya swala wewe umejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, full commandos. Simama, umesimama. Soma hiki, umesoma kilichotakiwa. Rukuu, sema maneno hayo, umesema alotakiwa. I'tidal, umesema alotakiwa. Na ukitia lako tu hamna swala huko. Sijida alotakiwa. Mpaka unamaliza salamu, umemkabidhi Mwenyezi Mungu roho yako na mwili wako. Ukimkabidhi kimoja chengine hakipo, swala hamna hapo. Lazima ndani ya swala umkabidhi Mwenyezi Mungu roho, umkabidhi Mwenyezi Mungu mwili. Sasa huko nje ya maisha yako yafanane fanane na swala angalau, sio assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Ukitoka nje tu Yahudi kamili, muongo, tapeli, khiana.
Macho anatumia anavyotaka mwenyewe, masikio anatumia anavyotaka mwenyewe, ulimi anatumia anavyotaka mwenyewe, muashara mbovu, muamala mbovu, sijida hilo, kifuu cha nazi kimesingiziwa. Bado hapo bwana mtihani, bado hujaswali. Ma salla alladhi lam yuti salatahu, wanasema hivyo Ibn Abbas, hajaswali yule ambaye hajaitii swala yake. Swala inaamrisha, swala inakataza. Sasa wewe unaswali lakini swala yenyewe hujaitii, bado hujaswali. Kwa hiyo aqimi sala, simamisha swala, kudumu katika hiyo swala. Kwa hiyo mwenye kuitekeleza hiyo swala, pata zile sharti zake na adabu zake na nguzo zake, na akawa khashian fi salatihi, mwenye kunyenyekea katika swala yake, mutadhakkiran li'azmati llah, mwenye kukumbuka, hali ya kukumbuka wakati wa ile swala ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutadabbiran lima yatlu, mwenye kuzingatia kile anachokisoma anazingatia, nimesimama mbele Rabbul Arbab, Bwana wa mabwana peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku akiwa ananyenyekea. Swala ya namna hiyo tanha anil fahshai wal munkar, lazima itamzuia fahsha na uchafu wa aina yote, ukiwemo uzinifu na mambo mengine yote, lazima. Kwa hiyo ukiangalia hasa swala ni mkusanyiko wa mambo matatu: kuna ikhlas, kuna khushu' na kuna dhikr, si ndio mashaikh wangu? Al-ikhlas kwanza, hiyo tulizungumzia kidogo maana ya ikhlas, kwa ajili ya Allah, si kuonekana, si kujionyesha, ache tuwemo tuwemo. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa Pemba kule, kuna hao tunaoita waheshimiwa. Alikuja mheshimiwa mmoja siku ya Ijumaa, Sheikh, Muislamu, lakini hakuwa tayari kuja kuswali swala hata ya Ijumaa, hata hizo nyingine. Wapambe wanamwambia mzee, tusipokwenda kuswali hawatotuelewa hawa, haya twendeni. Kwa hiyo akaenda, ili ndio ikhlasi au vipi? Wamuelewe. Si kama hata aliswali na udhu, sikaenda tu kwa ajili ya muelewe, kwenda na haja Mungu au na haja dini. Sasa kwanza ikhlas kwa ajili ya Allah basi. Jambo la pili khudhu', nyenyekevu wa kweli, nimesimama mbele ya nani? Jambo la tatu dhikrullah, ndio kile kisomo kile. Sasa ukiangalia hasa mtu mwenye kuwa na ikhlas, natija ya ikhlas, matokeo na matunda ya ikhlas, lazima ikhlas itamsimamisha katika mambo mazuri, itamwamrisha tu mambo mazuri. Ndivyo ilivyo pawa na nguvu ya ikhlas. Innakum tunsaruna wa turzaquna bidhuafaikum wal mukhlisin, nyinyi mnapata nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu kwa hao wanyonge hawa na wale watu wenye ikhlas zao, kutokana na nguvu ya ikhlas za hao na unyonge wao wanyonge, na Mwenyezi Mungu anakunusuru nyinyi wengine. Kwa hiyo ikhlas itamwamrisha mema, itamweka mstari mzuri. Khushu' sasa, una unyenyekevu wa kweli, lazima itamkataza maovu. Mtu hawezi kufanya maasi wakati ana khushu', anamuogopa Mwenyezi Mungu, anamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Maasi yanatokea wapi? Kufanya maasi manake ni jeuri na kibri kiasi fulani na kutojali, anaingia. Kwa hiyo khushu' nayo itafanya nini? Itamzuia. Ukienda kitu kingine kama tulivyosema ni dhikri. Katika Qur'an kuna dhikrullah, Qur'an. Sasa nini kazi ya Qur'an? Qur'an ndio inakusanya yote.
Itakuamrisha, itakukemea, si ndivyo ilivyo? Utasoma kitu gani katika Qur'an kama unaijua kweli? Isipokuwa utaamrishwa, isipokuwa utakanywa, isipokuwa utakuwa bishara, isipokuwa utatahadharishwa. Ndivyo Qur'an. Kwa hiyo swala ya mambo matatu hapa. Kuna ikhlas. Ukifanya ikhlas ya kweli, ikhlas kazi ya natija ikhlas lazima itakuweka sawa, itakuamrisha mema. Ndio tanha, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Na ukikuwa na khudhu yako, kazi ya khudhu na unyenyekevu utakuzuia katika maovu. Na alafu kile kisomo ndicho ndani ya Qur'ani kile kinabeba sifa kubwa za Qur'ani, kukuamrisha mema na kukataza maovu kwa ujumla. Kwa hiyo yoyote huyo akaswali bila ya kuwepo mafungu haya mbele, ikhlas, khushu' na dhikrullah, hamna swala, hakuna swala. Kwa maana hiyo ndugu zanguni, swala nalo ni swala, ni jambo nataka ulichukulie mazoezi, sio swala za kuzoea zoea tu. Shekhe wangu, fata fata mkumbo, chukulie mazoezi haswa na umuombe Mwenyezi Mungu. Ibrahim Khalilullah, Rabbi ij'alni muqima sala wa min dhurriyyati, si ndio? Anaomba yeye Mwenyezi Mungu nijalie mimi mwenye kuisimamisha swala kisawasawa. Jambo la kuomba shekhe, tatizo sio kuswali, wengi wameswali, lakini mtu wallahi katika swala yake yuko katika sijida, sehemu ambayo ndio karibu na Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna sehemu ambayo mja anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kuliko katika sijida. Lakini hapo hapo maskini anamkosa Mwenyezi Mungu katika sehemu ya karibu, na si ajabu akabashiriwa jahannam, moto hapo hapo. Kwa nini fawailu lilmusallina anaambiwa nani? Sio mwenye kuswali, yuko kwenye sijida, lakini anaambiwa wailu. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki watakuwa kwenye dimbwi la moto. Kila nani? Alladhina yutuna salata wa hum kusala, wanakuja kwenye swala kwa uvivu uvivu, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Swala za kulipua lipua, nikawahi mambo yangu. Tatizo sio kuswali, tatizo sio kuswali, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Kwa hiyo swali jambo la kujifundisha. Said ibn Musayyib rahmatullahi ta'ala anasema nilijifundisha swala 40 sana, muda wa miaka 40 najifundisha kuswali. So hii babu majaa arkanu salati, amalia kimatendo. Alafu anasema nikaswali muda wa miaka 40. Alafu anasema nikala thamar, matunda ya swala muda wa miaka 40. Anasema miongoni mwa ule ihtimam ya swala, ma fatatni takbiratul ula mundu 40 sana au ama, haijawahi mimi kunipita takbira al-ula muda wa miaka 40. Muda wa miaka mingapi? Imamu Allahu akbar na Allahu akbar, miaka 40. Umri ulivyosogea na yeye anasogea akhera. Sisi kadiri umri unavyosogea sisi tunasogea duniani. Ndio anasema wama adhana muadhdhinun mundu 20 sana illa wa ana fil masjid. Hakuna adhana yote iliyoadhiniwa muda wa miaka 20. Umri tumesogea tena mbele huko. Muda wa miaka 20 hakuna adhana yote iliyoadhiniwa isipokuwa adhana zilikuwa zinanikuta msikitini. Miaka 20. Hao ndio wenye kuswali. Miaka 20. Allahu akbar. Man salla lillahi 40 yawman la tafutuhu takbiratul ula au takbiratul ihram kataba Allahu lahu bara'atan, kataba Allah au kutiba lahu bara'atan, kutiba bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Hadithi sahihi ya Mtume. Mwenye kuswali kwa ajili ya Allah siku 40, swala 200 hizo, lakini sharti yake la tafutuhu takbiratul ula, takbira ya mwanzo haimpiti, haimkosi. Imamu Allahu akbar, yeye yuko nyuma yake, muda siku 40 mtu akafanya hivyo, anapewa certificate za aina mbili, bara'atu minan nar wa bara'atu minan nifaq. Huyu hatakuwa katika watu wa motoni wala hatakuwa katika kundi la wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuwekea Kutuwepesishia zile channel za kuungana na Mwenyezi Mungu, wepesi wepesi fulani, mpaka kafika kusema hata hivi 40 yauma, muda siku 40. Hadithi hiyo. Ha? Sasa kidume sio mambo ya siku 40, nakwambia miaka 40 mimi haijanipita takbira lula. Na wewe anasema hivyo hajapitwa miaka 40 na takbira lula, sio kwamba labda darweshi fulani na mbongi wa mtasbihi ukiachia hapa mpaka umefika mlangoni kule hana shughuli yote kwa kwenye kona msikiti. Said ibn Musaib mwanachuoni mmoja mkubwa, tabiina mmoja mkubwa, alikuwa akifundisha Madina pale, alikuwa na factory, kiwanda cha kukoboa mafuta ya zaituni. Mtu alikuwa na dunia yake na elimu yake, sio kwamba alikuwa darwishi fulani, ni maamuzi. Maamuzi. Sasa yeye miaka 40, mimi na wewe angalau tudhamirie hizo siku 40. Unasema maisha wangu, tuweke nia madhubuti. Sikwambii mtoke ofisi sabilillah. Hey, anapiga tashkili zake sasa. Swali swala 40. Ukiziweza hapa Mwanza hapa na Kariakoo na Ilala na Daladala sijui na mtoto na ghasia hizi, piga hapa. Ukishindwa nenda kapige kambi, nenda ribati huko, nenda fi sabilillah siku 40, ukirudi angalau umerudi na swala zako mwenyewe hizo. Hiyo ndio habari. Kwa hiyo swala, ndugu zangu wapenzi watukufu, inataka iambatanishwe na sifa. Ikiambatanishwa na sifa, tanha anil fahshai wal munkar, itakukataza maovu na machafu yote. Hiyo swala ilivyo. Hadithi ya wazi, wa man lam tanhahu salatu anil fahshai wal munkar fala salata la, yule ambaye swala yake haimzuii na maovu hana anachokiswali huyo. Sasa unakwenda na swala namna hii mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwaje? Uongo, kibri, jeuri, fedhuli, dhulma, khiana, vyote vimo. Muswali, mtu anuswali. Basi mtihani. Swala hizi Mwenyezi Mungu atufahamishe. Rafiki yangu leo kampiga mtu tashkili ndani ya swala, na wale wanaoswali wale wakimaliza waje kuchangia. Haya, swala zenyewe ndio hizo. Anye kuswali naye basi, sio swala zetu ndio hivyo. Mtu anatongoza ndani ya sida, ukitoka hapa nitampitia, sio? Natukana, na dhulumu, anapanga mipango ya kipumbavu ndani ya swala. Sasa inabidi ndugu zangu tudhamirie, tuidhamirie swala itakuwa swala. Swala inatakiwa iswaliwe kwa yaqeen. Jambo la kwanza hilo, yaqeen, kwamba hii ni amri kuu katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala ina uhusiano mkubwa na maisha yetu. Sisi hatujui, unajua swala. Swala ina uhusiano mkubwa na maisha yetu. Wallahi billahi tallah. Tamaliza viapo hivyo. Hakuna maisha ya yoyote yatakayotegemaa anayocheza na swala. Haiwezekani. Itaonekana siku mbili tatu hivi hivi, katengeneza hiki, kajenga kile, kafanya hivi hivi, lakini kule kuipuuzia swala, kule kutopatikana swala kwako kisawasawa inavyotakiwa na familia yako, yakakushughulisha mengine yote yatakushughulisha huko, maana yake wewe unachezea nyaya. Subiri kubutuliwa tu wakati wote, lazima Mungu akubutue tu. Waamuru ahlaka bisala, amri yamrishe familia yako kuswali, wastabir alaiha, mwenyewe madhubuti. Kuna amri Mwenyezi Mungu ambaye alielezea namna hiyo kwa njia hizi isipokuwa swala. Kishaamrisha familia yako na wewe mwenyewe ukawa madhubuti, la nasaluka rizqa, mambo ya riziki niachie mimi sasa. Na riziki sio tonge ya ugali tu shabab, haiwezekani, haiwezekani. Familia iliyoshika swala kisawasawa, kwa swali haki ya kuswali kaipa, maana ile swala imeshika nafasi katika nafsi zao. Swala imeshika nafasi katika nafsi zao. Alafu nyumba hiyo ina njaa njaa na matatizo matatizo ya kiajabu ajabu ajabu alipo. Yakija atakuja kama mtihani wa kuwanyanyua daraja, lakini sio ya kuwadhalilisha. Itakuja ya daraja, kunyanyuliwa daraja zako, si kudhalilika. Kwa hiyo amri na kuna tuambia waman a'rada an dhikri, dhikri hapo unahitaji nini? Hiyo wala dhikrullah akbar. Yote atakayepuuzia swala moja kutafsiri sida tafsiri iliyokaa sawa moja kwa moja, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ajiandae na maisha ya matatizo. Kama majanga yote duniani watu wamekataa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Basi Sujudie Mwenyezi Mungu haki ya kumsujudia. Thubuti. Nani kakwambia anadhalilika mwenye kumsujudia Allah? Uso wa kumsujudia Mwenyezi Mungu kadhalilika. Wewe unaambiwa hata huyo mtu akaondoka na hilo sijida lake ile sijida hilo sijida la kiajabu ajabu, lakini huo moto kama atakwenda motoni, moto hautougusa sehemu ya sijida hata siku moja, iwe itakavyokuwa hiyo sijida hiyo. Sasa majanga yote ndugu zangu hayajasujudiwa Mwenyezi Mungu haki ya kusujudiwa. Tuna tulivyovisujudia, kuviamini, kuvipenda, kuvitegemea, mtu yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo kwanza yaqeen, swala iswali ikiwa imepambwa na sifa yaqeen, na yaqeen juu ya ahadi za Mwenyezi Mungu alizoahidi kupitia swala, huku ukielewa ukubwa wa hiyo swala, ukubwa aliokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu patikane tariqatu rasul, lazima utaratibu, njia ya mtume aliyotumia kuswali, na wewe uswali hivyo hivyo. Sallu kama raaitumuni. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katujua udhaifu wetu. Salini kama vile mlivyoniona mimi naswali, mmeona nimerukuu, nimesimama, nimesujudu. Haya, hiyo kidogo na afadhali. Kama mtume angesema swallu kama usalli, mchezo si maskhara. Swalini kama ninavyoswali mimi. Nani anaweza kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna anaweza? Abubakar Siddiq hawezi, utaweza mimi na wewe? Ndio kuna tofauti hapa. Swallu kama raaitumuni, swalini kama vile mlivyoniona na swali. Hiyo na tofauti na swallu kama usalli, swalini kama ninavyoswali mimi. Huu unanoweza hayo shekhe. Yeye mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati panataka kuadhiniwa anamwambia Bilal, arihna ya Bilal, Bilal lete raha, raha zake, utulivu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ju'ila qurrati aini fi sala, nafsi yangu, utulivu wa nafsi yangu uko ndani ya swala, kama si wenye utulivu na mambo yetu ya kiajabu ajabu. Sasa angesema Mtume swallu kama usalli, nani angeswali? Kama raaitumuni. Kwa hiyo tariqatu rasul. Na jambo jingine istihdharu alfadail, wakati unaswali angalau ujifundishe, uhudhurishe zile fadhila, napata nini kutoka katika swala hii. Kila kitu kina fadhila zake. Kuna fadhila za rukuu, kuna fadhila za sijida, kuna fadhila za Qur'ani yenyewe unayosoma, kuna fadhila za tasbihat. Fundishe alafu ziweke namna hiyo. Si kama unavyokuwa katika dunia yako huko unakwenda huko unajua hapa zimeingia 200, hapa zimeingia 300, hapa na namna hiyo. Istihdharul fadail, hii vitu ndio vinavyotengeneza swala. Alafu kidogo kuna kitu kinaitwa mujahadatun nafs, lazima kidogo ukubali au ibane bane nafsi. Wakati mwingine nafsi inachomoka, uirudishe haraka. Sisi tuna udhaifu shekhi, nafsi inaondoka, mara imefikiria hiki, mara imefikiria kile, uirudishe haraka haraka. Mbwa anaweza akaingia hata msikitini, kiumbe sio mbaya, lakini ile kumwacha msikitini ndio tatizo, fukuze. Kwa hiyo fikra zinaweza kuja za kiajabu ajabu, jaribu kidogo, sijiachie huru kiasi hicho. Ndio maana wanachuoni ndugu zangu wakatushereheshea uzuri kabisa, kwa sababu swala ndio msingi wa kila kitu. Basi nyinyi bwana, kwa usalama wenu shikeni swala ya jamaa, idhamirie haswa. Mpaka Mtume akafika kusema la salata lijari lmasjidi illa fil masjid, hana swala yule aliyokuwa jirani na msikiti isipokuwa swali msikitini. Swala yake ya dukani, sokoni, nyumbani haikubaliki. Mpaka Mtume akasema mimi natamani kabisa niamrishe swala ikimiwe huku, alafu niangalie kila nyumba wanaoswali watu wa majumbani, pige moto nyumba zao zote zile. Lakini kwa sababu ya wanawake na watoto, kina mama na watoto, ndio nahofia hilo. Sasa wanachuoni nao wakasherehesha zaidi swala ya jamaa, ili swala yako ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu ikubaliwe, basi jitahidi upate jamaa, usikubali kukosa jamaa kwa hali yoyote ile. Na una akili zako, unajua sasa hivi hapa hii 10 kasorobo pataadhiniwa, ndio umesimama na kwenda Gongo la Mboto kituo cha basi. Hiyo asili shekhe unaipata wapi shekhe wangu? Kuwahi duniani ukachelewa akhira, hiyo umewahi kweli hiyo au khadatu? Umewahi duniani, akhira umechelewa. Shekhe umewahi au ni khadaa hiyo? Chelewa duniani, wahi akhira shekhe wangu, huko ndio kuwahi kwa kweli. Acha niwahi kidogo. Unawahi wapi? Duniani. Duniani kuna kuwahi hapa.
Kwa hiyo tutumie hivyo ndugu zangu, tunataka swala iongoze maisha yetu, sio maisha yetu yaongoze swala. Leo maisha yetu ndio yanaongoza swala. Mambo yako fanya yako, pirika zako, umeingia huko umetoka kule, baadaye ndio swala. Sio sema kwanza swala baadaye mengine yanafuatia. Twende maisha alafu uone maisha yatabadilika kabisa. Kwa hiyo jamaa ndio akasema swala ya jamaa kwa hali yote Mwenyezi Mungu anaikubali yoyote. Kwanza Mwenyezi Mungu anamwangalia imamu. Vipi? Imamu naye akiwa maana maimamu naye ana mambo mengi, ana mahesabu yake, michango yake ya wiki, michango yake sijui ya wagonjwa, sijui michango gani, sijui. Pesa zenyewe mpaka sasa hivi buku jero hata sabuni sipati inakuwaje? Allahu Akbar, washa wangu. Sasa Mwenyezi Mungu akiona imamu mwenyewe kama mimi hivyo, anaangalia katika wa maamuma, japo kuna mmoja anaoswali au kila mmoja yuko kwenye dini zake. Na angeweza kuonekana sura dini, lakini ni dili, kila mmoja na yake. Akikosekana basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia angalau katika maji manzima. Huyu hapa aliposema Allahu Akbar alikuwepo, yule hakuwepo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, huyu alikuwepo. Vinaunganishwa japo vile vipande vipande, kipatikane kitu kamili. Hiyo nayo ikikosekana, maana shekhi wangu sisikie hayo yanayokuwa yanayotembea ndani ya nafsi zetu wakati tunaswali, kama Mwenyezi Mungu angeadhihirisha kwa njia ya sauti hivi, ile vurugu zake lingezidi la Ilala sokoni hapo shekhi wangu. Kuna mwenye kusonya, kuna mwenye kuacha mke, kuna mwenye kuposa, kuna alodhulumiwa, kuna alofanyia hivi. Haya angetoka shekhe wangu, du, mzinga wa nyuki ungesingiziwa. Sasa Mwenyezi Mungu mwisho huangalia kule kukusanyika kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waja wangu wamekusanyika mbele yangu. Huruma za mwisho Mungu anatumia hizo. Basi kule kukusanyika tu mbele yangu kwa ajili yangu mimi nawasamehe na swala nimekubali. Kwani kama unatokea moto, kaja zima moto na maji yake labda maji yamekwisha, kuna mtaro mmoja wa breweries pale unanuka najisi tupu. Japo tumetolewa fatwa hapa kwamba pombe sio najisi, pombe fatwa zimetoka hizo, hatutaki kuingilia. Ni pombe si najisi. Sasa wanasema pombe si najisi siku ya Ijumaa, chukua kanzu lake lile, si mafusho yale, litose kuja katika pombe kidogo, mwenenda kwa msikitini. Osha kwangu. Tuache hayo, nataka kwenda huko. Lakini unachozungumza ile fereji lile la breweries pale, migari ya fire ikienda ikanyonya maji pale, niambieni tazima umoto au hazimi kwa sababu ya maji michafu? Basi inshallah, thumma inshallah, hizi swala zetu za sukuma twende hizi, swali kwa jamaa, tujitahidi hivyo hivyo, zitazima jahannam inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Subhanallah bihamdihi subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.